Hello.
Alafu ushike na huyu.
Naona mwanangu akisoma kabisa raundi hii.
I don't want peace. I want problems always.
Hey, kiongozi.
Yes.
Habari?
Mzuri mzuri mzuri.
Uko salama?
Yeah. Nimekungoja sana bana. Eh?
Hey, umeningoja sana.
Unajua hii mambo ya serikali hii inatakanga kila kitu tunaenda on time, on time, on time.
Nimepanga kila kitu iko sawa, kila kitu iko hapa ndani. Nimepanga kila kitu.
Yeah.
Sasa penye tuliongea, mwana huyu kijana yangu aenda asome huko nje ya nje.
Wewe usikuwe na wasiwasi. Hiyo mambo iko sawa. Kitu ya maana hapo ni pesa. Eh? Kitu ya maana ni pesa. Mzigo ikote.
Pesa iko kabisa ile tuliongea. Kila kitu iko hapa, details zote mpaka ile ya kijana yangu hiyo inafaa aende huko shule huko, kila kitu iko sawa.
Unajua mimi najuana na huyu president. So usikuwe na wasiwasi.
Ehe.
Kitu ya maana wewe nipe mzigo na mimi na connect. Usikuwe na wasiwasi.
Na sasa hii sasa mwanangu sasa akienda huko na baadaye una Ah, chief.
Habari zenu wananchi. Mko salama?
Ah, salama sana chief.
Yes.
Ah, unajua sasa ile shughuli tuliongea ile siku ndio nimekutana na kiongozi.
Yes. Huyu
Unajua niliuza shamba nikauza ni kwa ajili ya mwanangu kwenda shule.
ile yenye nilikuwekea sahihi.
Ile nilikuja siku ya asubuhi ukaniwekea sahihi.
Oh. Sasa ukauza shamba.
Na nikauza shamba mpaka na mang'ombe hapo hivi.
Yes, ukasema unataka kupeleka mtoto wako aende kule.
Unajua sasa mwanangu ni haja yangu tu ni mwanangu kwenda kusoma.
Hiyo ndio serikali tunataka. Sasa huyu ndiye alikuwa anakusaidia.
Huyu ndiye alikuwa ananisaidia.
Oh. Ah, ni mzuri. Wewe ndio unasaidia hiyo watu.
Mimi ndio nawasaidia bwana chief.
Yes. Unajua katika area hii tunataka watoto wasome.
Kabisa.
Na kama unaweza msaidia huyu mzee, mzee ameuza shamba amemaliza kabisa. Ameuza shamba, ameuza shamba, ameuza mang'ombe ili watoto wako waende wasome. Sasa ulisema kampuni yake ni gani? Kampuni yake ni gani ile yenye inapeleka watoto kule nini?
Bwana chief, maswali mengi ya nini? Eh? Maswali mengi ya nini bwana chief?
Mimi ndio kiongozi katika hii area ya mlima hii. Mimi ndio chief katika area ya mlima hii. Na mimi ndio nashughulika na kila kitu. Na huyu mzee alikuja kwa ofisi yangu nikamwekea sahihi. Si ilikuwa hivyo?
Kweli uliniwekea sahihi. Tena nilikuja asubuhi sana.
Ukaniambia watoto, yes, ukaniambia nikuwekea sahihi, watoto wapate fomu waende wauze shamba.
Waende shule.
Sasa mimi nataka niulize kwa sababu nimepita hapa na nikapata mnaongea tena bado hiyo maneno. Kampuni yako ni gani ambayo inapeleka huyu mtoto? Ya mtoto huyu mzee?
Sasa bwana chief, hapo unaingiliana wapi? Ni mimi niliongea na huyu mzee.
Ni wewe uliongea na huyu mzee?
Ni mimi.
Chief yako ni nani?
Chief yangu ni wewe.
Nani anaangalia maslahi yako?
Wewe.
Nani anajua kama uko salama?
Wewe.
Wewe unaniongeleshaje madharau? Mimi ndio chief ya mlima hii. Na mimi nakuambia elezea huyu mzee mzuri. Pesa ulikuwa umekuja nazo?
Ndio hii pesa.
Ndio hii pesa mzee ameuza pesa shamba yote. Ndio hiyo.
Pesa iko hapa.
Ofisi ile inasema nataka kupeleka huyu mzee ni gani? Ofisi ni gani ambayo tunataka kujua? Wapi badge?
Wacha nyumbani nimesahau.
Umesahau badge.
Nimekuwa tu haraka ni kama nimesahau.
Sasa nyinyi ndio mnakuja kutapeli wazee katika area hii. Mzee, huyu jamaa haja provide badge. Mlikutana wapi naye?
Nilikutana naye kwa mtandao. Unajua mwanangu sasa hii mambo ya Facebook hii akasema kuna wanaenda kusoma huko majuu. Sasa akaniambia sasa huko ndio nilipata huko.
Mzee, wale watu wenye wako katika Facebook ni makora. Sasa huyu uja provide document. Wapi document yenye ulikuwa unataka kusaidia mzee? Wapi ile form? Wapi form yenye mzee atasaini akupee pesa? Wewe unachukua tu pesa unapea mtu. Hakuna mahali mnasaini. Anataka kukuibia. Alafu unaniambia nisikuongeleshe. Kwa hiyo habari mzee, hii maneno usimpe pesa. Sasa kama chief area ya mlima sitaki hii mambo. Huyu sasa ni mkora. Ana chochote, ni kukulagai kupitia kwa Facebook.
Mzee,
Sasa huyu na mimi mzee, naomba tushirikiane tupeleke huyu mzee station kwa sababu ni mkora. Sasa mimi sitaki watu kuibia wazee katika area hii.
Unajua alikuwa ameniitisha milioni 2.
I want problems always.
Na ulikuwa umeuza shamba.
Hii milioni 2 iko hapa.
Uko na makaratasi wapi mzee? Wapi makaratasi?
Milioni 2 iko hapa.
Wapi badge ya kazi unafanya?
nimesahau nyumbani.
Umesahau nyumbani. Sasa sisi tutakusaidia kukuwekea akili yako. Mzee Kipto. Huyu wacha tu hiyo pesa weka mbali kabisa, weka pesa, zuia pesa. Hii ni mkora. Weka pesa. Hiyo anataka kukuibia.
Anataka unajua sasa tusipate elimu ni kama akaona ni kunilaghai.
Huyu ni mlaghai, ona. Ona huyu ni mlaghai huyu, ona huyu. Huyu ni mtu wa kwenda ng'ambo huyu. Huyu. Huyu ni mtu wa kwenda ng'ambo, angalia. Huyu mtu wa kwenda ng'ambo. Hata utambi ni fake, angalia. Hii utambi hakuna kitu ndani. Huo unaibiwa sasa huyu ninasaidia tusaidie mzee tu, nataka kama chifu wa mlima. Ninasafisha uchafu yote, sasa sawa? Makora kama hii tunapeleka ndani, sasa sawa? Hii ni kazi, hebu shika barabara twende. Hii ni wale makora kabisa ambao mnataka kuibia watu. Unataka kuibia watu kwa nini? Kwa nini unaibia watu? Eh? Mimi sitaki kuona watu wakiibia wazee kama hawa. Huyu mzee ameuza shamba. Anataka kupeleka mtu ng'ambo na wewe unamdanganya kwa nini?
Shamba, ng'ombe.
Kwa nini unadanganya huyu mzee? Eh? Kama chifu kama singekuwa walikuwa wamekuibia.
Nilikuwa nimeibiwa mimi.
Tuongelee kando aje, niongelee mbele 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 huyo mzee. Hawa ni mimi ni kiongozi katika area hii kama chief. Mimi ndo nasimamia maslahi ya wazee. Alafu wewe unakuja unataka kulaghai huyu mzee. Unaona mpaka ameuza shamba. Alafu ndio unamwambia unampeleka mtoto ng'ambo. Wewe unapeleka mtoto ng'ambo, wewe mwenyewe unapeleka mtoto ng'ambo wewe. Wewe. Hizi ni wale vijana vinakuwa mitandao kila siku kukuibia wazee katika mtandao. Shirikiana tuende. Tuende kabisa. Mimi nakupeleka kwa ofisi.
Hiyo kitu umeniambia hata nimeshtuka sana.
Ni mlevi na anapenda bangi.
Wewe mzee. Wewe wacha kusumbua, wacha kusumbua Kiptoo. Wacha kusumbua mzee Kiptoo.
Nimeshtuka sana.
Twende kama ni kurekebisha unataka kuongea, tutaongelea kule kule ndani.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Twende. Twende twende huko juu. Ofisi ndio huko juu. Mimi sitaki makona kabisa. Sitaki makona kabisa. Sitaki makona kabisa.